Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana huyu ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye sasa yeye ndio anashinda na wachezaji kila siku kambini, anawajua vizuri. Sasa amezungumza ya moyoni, ametoa ya moyoni kuhusiana na uwezo mkubwa sana ambao ameuonyesha au yupo nao mchezaji mpya, sajili mpya, ingizo jipya dirisha dogo la msimu 2025 2026 michuano ya NBC Premier League pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ndio macho na masikio na mitazamo yote wananchi ipo hapo. Bwana ni Pedro Goncalves ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya soka Young Africans akimzungumzia mchezaji mpya ambaye ni striker mpya Bwana Laurindo Delson Aurelio Mary Depu, kwa maana ya striker bora ambaye ameingia katika kikosi cha wananchi. Amefanya naye mazoezi, amevishuhudia vitu ambavyo yupo navyo tu vitu ndo watu wanasema hivyo, watu wa bori wanasema tu vitu ambavyo yupo navyo bwana Delson Aurelio Meli Laurindo Depu kwa maana ya striker mpya. Sasa amezungumza mengi sana na pia amezungumzia kuhusiana na safari yao ya kwenda huko Misri kupambana na mafalao ambao ni National Al Ahly, lakini pia amezungumzia kuhusiana na ubora mkubwa ambao wamekuwa nao, lakini pia ameelezea kwa kiasi gani au ni kwa jinsi gani wanahitaji mwendelezo wa mapambano au kiwango ili waendelee kuwa bora zaidi, lakini pia ameelezea ni kwa namna gani wachezaji wake wapo fit na mbinu ambazo wanaenda kuzitumia kumwangusha National Al Ahly. Kiukweli ni kwamba Al Ahly wanamfunga na watu hawataamini. Kiufupi tu ndo hiko hivyo kwamba Al Ahly atafungwa na watu hawataamini kama ni Al Ahly ndiye amefungwa, lakini Young Africans wao hawachekeshi, hawatanii, wapo serious na wanaamini kile ambacho wanakifanya kiko sawa, kiko sawia, wanaweza kukifanikisha kwa namna yoyote ile. Sasa Bwana Pedro Goncalves, sikia hapa mbele alichokisema kwenye video hii, nitakuachia umsikilize akibonga unyama kuhusiana na viwango vya Prince Dube pamoja na Laurindo Delson Mary Aurelio Depu na namna ambavyo amesema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwake ni tegemezi, anampenda sana na pia amefurahia usajili wake ulipokamilika kwa sababu yeye bwana Pedro Goncalves ni Mleno. Pedro Goncalves ni Mleno, lakini pia Depu ni mchezaji ambaye amecheza ligi ya Ureno. Kwa hiyo kuna uwiano ndani yake, wanafahamiana hawa watu. So anaendelea kusisitiza na kuonyesha ni kwa namna gani usajili wake haukuwa wa bahati mbaya. Bwana Goncalves anasema kwamba timu ilihitaji watu wawili kuweza kukamilika, ingawa wao watu walikuwepo, lakini walihitajika watu wawili ambao wanaweza kuitengeneza tena timu upya kwa sababu ya kutaka kuwa imara eneo la juu la uwanja. Sasa hakika Mungu ametenda na ushuhuda umeonekana kwa namna ambavyo Young Africans wamefanya usajili. Depu ni miongoni mwa sajili kubwa ambazo ni za maana zaidi katika kikosi cha wananchi. Anasema kwamba anashukuru sana kwa sababu wananchi wameendelea kupaza sauti na kuonesha kwa namna gani wanaikubali timu yao, na ndio maana imekuwa ikitoa mazao bora na imekuwa ikitoa performance nzuri ambazo ni za uhakika kwa wananchi wao. Wanaamini kwamba hili swala ni zuri na ni jema, litaendelea kuwashika na litaendelea kuwabeba katika mafanikio yao. Ndio maana wanaendelea kutengeneza uwiano sawa wa kiwango cha timu yao